Kutoka kwa Abdillahi radhiyallahu anhu, na tulisema Abdullahi huyu ni Ibn Mas'ud. La yasluhu al-kadhib, haufai uongo, fi jiddin wala hazlin, katika ukweli na wala katika mzaha. Uongo haufai katika ukweli, kwa maana mtu akakusudia kuongopa moja kwa moja au alikusudia kuongopa kwa mzaha, wenyewe wanaita matani, tulikuwa tunataniana tu. Uongo haufai fi jiddin wala hazlin, katika ukweli na wala katika mzaha. Wala an yaida ahadukum waladahu shay'an, na wala mmoja wenu asimuahidi mwanaye kitu chochote, thumma lam yanjuz lahu, kisha akawa hajakitekeleza kwa mtoto wake huyo. Kwa maana akamwahidi mwanaye pipi, kisha akawa hajamletea pipi hiyo, huyo atakuwa ni muongo na anaingia katika waongo na anapata madhambi. Kwa hiyo masalaf wao walikuwa ni wakali sana katika uongo, na mmoja miongoni mwa hao ni huyo Abdullahi bin Mas'ud radhiallahu anhu. Ametueleza hapa kwamba uongo haufai katika ukweli na wala katika mzaha, na wala mmoja wetu asimuahidi chochote mwanaye kisha akawa hajakitekeleza. Haya yanarejewa katika Al-Adabul Mufrad ya Imamu Bukhari katika ukurasa wa 144, rakami ya athari hii ni 387 katika chapa ya Darus Siddiq. Kisha tukaona thamaratu siddiqi walbu'du anil kadhibi. Thamara yani faida za ukweli na faida za kujiweka mbali na uongo. Tuliangalia katika tarjama ya Rabi' ibn Hirash rahimahullah, ambaye alikuwa kufiyun tabi'iyun thiqatun, wa yuqalu, na panasemwa annahu lam yakdhib kadhbatan qattu, hakika yeye hajawahi kuongopa kamwe. Kana ibnani lahu asiyani, alikuwa na watoto wake wawili ambao wanafanya maasi, walikuwa ni waovu. Zamanul Hajjaj, katika zama za Al-Hajjaj Yusuf bin al-Hajjaj. Faqila lil-Hajjaj, akaambiwa mtawala huyo ambaye ni Al-Hajjaj, inna abahuma, hakika baba wa watoto hawa, lam yakdhib kadhbatan qattu, hajawahi kuongopa hata mara moja, hajawahi kuongopa kamwe. Lau arsalta ilaihi, lau kama ungemtuma mjumbe aende kwa mzazi wa watoto hawa, mjumbe huyo akaulize kwamba watoto hawa wako wapi, ili uwakamate, Waweze kuadhibiwa kwa mujibu wa sheria, ingekuwa vizuri. Mtawala alivyoshauriwa hivi akaona ni kweli alifanye hilo, akamtuma mjumbe. Fasalatihu anhuma, akamtuma mjumbe. Asemaje? Lau arsalta ilaihi fasaltahu anhuma, lau kama ungemtume mjumbe alafu mjumbe akamuulize baba kuhusiana na watoto wanao wako wapi, kwa sababu yeye ni mkweli, atakueleza wako wapi na utawakamata kwa njia iliyokuwa rahisi. Mtawala akaona ni rai iliyokuwa nzuri, fa arsala ilaihi, akamtuma mjumbe akafika mpaka kwa baba yao. Mjumbe huyu alipofika kwa baba yao, faqala aina ibnaka, wako wapi wanao ambao wale waovu, wale wezi, wale kadha. Haijulikani kosa gani ambalo walikuwa nalo, lakini kama hapa panavyoonyeshwa kwamba walikuwa wanamuasi Allah tabaraka wa taala, kwa maana walikuwa wanafanya dhambi miongoni mwa madhambi makubwa. Haikutajwa dhambi gani. Kwa hiyo mjumbe akauliza wako wapi wanao? Qala, baba mtu akasema, huma fil baiti, vijana wangu hao wako ndani, po ndani humo wamejificha, nyinyi mnahangaika huku na kule kuwatafuta, na hawa wamejua kwamba wamefanya tatizo, wameamua kujificha ndani. Na huo ndio ukweli wa yule mzee. Qala, amesema, yani akasema mtawala baada ya taarifa kumfika kwamba wapo ndani na huyu mzee kasema ukweli wala hakuongopa, kama unataka kwenda kuwakamata wakamatwe tu. Akasema qad afauna anhuma bisidqika, hakika tumewasamehe vijana wako hawa kwa ukweli wako. Tunarejea haya katika taarikhi ya Baghdadi, ukurasa juzuu ya 8 ukurasa wa 432 katika chapa ya Al-Kutubul Ilmiyati. Kwa hiyo athari hii ilitujulisha thamara ya ukweli na thamara ya mtu kujiweka mbali na uongo. Uongo unamwangamiza mtu na ukweli unamuokoa mtu. Leo tunaanza akdhabu tawaifi, pote au kundi lenye uongo zaidi miongoni mwa mapote yale ambayo yamepotea. Yafahamika kwamba kuna mapote mengi ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza wazi wazi kwamba siku ya Kiyama wataingia motoni. Nalo linapatikana hilo katika hadithi ya umma wangu tagawanyika makundi 73, yote motoni ila moja. Kwa hiyo ukilitoa kundi moja yanabaki 72. Kwa hiyo katika haya makundi 72 kuna pote ambalo lina uongo kuliko mapote yote hayo, pamoja kwamba wote hawa ni waongo, wanachokifuata si haki, lakini lenye uongo zaidi kuliko mapote mengine. Qala al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah, amesema al-Hafidh adh-Dhahabi rahimahullah, huwa yatahaddathu 'ani ar-rafidhati, alipokuwa anahadithia kutokana na marawafidha Rawafidha ni mashia. Alipokuwa anasimulia kuhusiana na mashia akasema, balil kadhbu shi'ari, uongo ndio alama yao. Uongo ndio nini? Shi'arihim, alama yao. Alkadhibu shi'arihim, uongo ndio alama yao. Kitaka kumjua mshia na kuwa muongo, kila mshia ni muongo. Wattaqiyatu wannifaqu ditharihim, taqiya na unafiki ndio nguo yao. Nguo ambayo wameivaa wao ni taqiya. Taqiya maana yake nini? Unapokutana na msuni unatakiwa wewe ufiche ile itikadi yako ya ushia, usiidhihirishe, bali uendane na yeye kama alivyo, mpaka yeye asihisi chochote. Ikiwezekana mtashirikiana hata kwenye mambo ambayo unahisi kwamba ukiyafanya wewe kwenye itikadi yako ni ukafiri, lakini kwa kuwa unataka kujificha kwake ili asikujue msuni, utafanya taqiya, na hiyo taqiya ndio vazi lao. Kadhalika nifaq, unafiq ndio vazi lao. Mmefahamu maana ya taqiya? Tumeshasoma sisi taqiya. Taqiya ni kuficha itikadi yako. Mathalan, wewe ni msuni, umekatazwa kuwa na taqiya. Popote ambapo naenda unatakiwa udhihirishe usuni wako, ana sunniyun salafiyun, na naitakidi hichi, naitakidi hiki, naitakidi hiki, napinga hiki, napinga hiki, napinga hiki. Ni mamoja huyo ambaye unamdhihirishia hayo, yuko sawa na wewe ama hayuko sawa na wewe, anaitakidi kama wewe ama haitakidi sawa na wewe. Kwa hiyo ukiacha kudhihirisha utakuwa umefanya taqiya. Ila katika baadhi ya nyakati ulama wa ahli sunna wal jamaa wanasema kwamba utaacha kudhihirisha baadhi ya misimamo kwa ajili ya kuangalia maslah, na hiyo haiitwi taqiya. Mathalan, msikiti ambao uliokuwepo ni msikiti ambao kuna watu ambao hawaelewi na kuna mambo makubwa ambayo kwamba ukiyadhihirisha moja kwa moja, mathalan kuwahama watu wa bid'a, sawa sawa, Kuwahama watu wa bid'a, na mmoja miongoni mwa hao ambao anasimamia huo msikiti au viongozi labda ambao wamekupeni huo msikiti msimamie da'wa, wao ni nani? Ni watu wa bid'a mathalan. Kwa hiyo inawezekana mkaacha kueleza hili la kuwahama watu wa bid'a, kuwapiga viboko watu wa bid'a, kuwaua watu wa bid'a, kuwadhihirishia haya kwa ajili ya kuchunga maslahi haya. Kwa mlango huu baadhi ya ulama wanaona kwamba itakuwa ni jaiz na sio taqiya, bali mashia wao ni taqiya. Anawezekana akaswali nyuma ya msuni, pamoja kwamba yeye anaitakidi msuni ni nani? Ni kafiri, anaswali nyuma yake, anashirikiana naye, pamoja kwamba anaitakidi kwamba msuni ukimkamata ukamkandamiza ukamweka kwenye ukuta ukamwangushia unapata thawabu, lakini anaona atakuwa na kuonesha mapenzi na nini, lengo na makusudio usimjue. Kwa hiyo takia ni hiyo. Kwa hiyo takia na unafiki ndio vazi lao. Tayib, mahallu shahid wapi? Uongo ndio alama zao, uongo ndio alama yao. Maneno haya Yanapatikana kwenye kitabu kinachoitwa Mizanul I'tidali, juzuu ya kwanza ukurasa wa 118 katika chapa ya Al-Kutubul Ilmiya. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, amesema Sheikhul Islam rahimahullah, warrafidhatu, na mashia marawafidh, ashaddu bid'a, wana bid'a kubwa zaidi. Marawafidh wana bid'a kubwa zaidi min alkhawarij, kuliko makhawarij. Makhawarij pia wana bid'a, lakini marawafidh wamewazidi. Rawafidh wamezidi kuliko makhawarij. Makhawarij nao ni watu hawa jihadi. Ndio haya mambo ambayo mnasikia katika maeneo ya Mkuranga, watu wanajificha gari za askari, wanabutua mipira, wanawaua watu wakitangaza ni jihadi za kuvizia. Hawa wana bid'a kubwa, lakini bid'a yao haishindi bid'a ya nani? Mashia. Naam. Kisha akaelezea hao mashia, wa hum yukaffiruna man lam takun al-khawarij tukaffiruhu. Hao mashia yukaffiruna, mashia wanawakufurisha man lam takun al-khawarij takfuruhu, wale ambao makhawarij walikuwa hawawakufurishi. Mashia wanawakufurisha au wanamkufurisha yule ambaye makhawarij walikuwa hawamkufurishi, ka Abi Bakrin, kama Abi Bakari, kadhalika Umar. Makhawarij walikuwa hawamkufurishi Abu Bakari, vile vile hawamkufurishi nani? Umar. Lakini mashia wao wanamkufurisha Abu Bakari, wanasema Abu Bakari ni kafir na Umar pia ni kafir, bali hawa wote hawa ni makufari wazito kabisa, na wakawa wanadua sanamai Quraish, dua ya kuwaombea masanamu wawili wa Makuraish, wanamaanisha Abu Bakari na Umar, wanawaita masanamu. Kwa hiyo bid'a yao ni kubwa zaidi, kwa kuwa wamewashinda hawa. Hawa wanakufurisha, lakini hawakumkufurisha Abu Bakari, hawakumkufurisha Umar. Na mashia wao wanakufurisha, wakasema nyinyi watoto wadogo, ngoja tukuonesheni, hata Abu Bakari kafir na Umar pia ni kafir, Uthman kafir. Wakawakufurisha masahaba wote, wakabaki watatu tu. Watatu hao ndio Waislamu. Sasa makhawarij hawapo hivyo. Kadhalika wayakdhibuna, mashia wanaongopa ala nabii sallallahu alaihi wasallam, juu ya mtume. Wanatunga mambo yao kisha wanayanasibisha kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Waongo na masufi wamewaiga wao, wanatunga hadithi zao za uongo uongo za salatu raghaib, funga za Rajab na mambo mengine. Rajab ukifunga Juma ya kwanza kadhaa kadhaa unapata thawabu ngapi? Kwa kuwa usufi umeanzishwa na mashia na umetokana na mashia, ndio maana masufi nao wamekuwa waongo sana. Kwa hiyo hawa mashia walikuwa wanawaongopea wanamuongopea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Moja miongoni mwa uongo wao ni kuswali kwenye vile vijiwe ambavyo wenyewe wanaitakidi kwamba vinatokana na udongo wa Karbala. Wanasema kwenye hadithi mbovu, yeyote ambaye atakuwa amesujudia kile kidongo cha Karbala, swala yake inang'ara na inakubalika kuanzia mbingu saba na ardhi saba, inang'ara mbingu saba na ardhi saba. Na Allah tabaraka wa taala anaikubali sala ya yule ambaye amesujudia kidongo cha ardhi ya Karbala Kuliko yule ambaye hajasujudia kidongo hicho cha ardhi ya Karbala. Na ndivyo walivyo Mashia, wanaitukuza Karbala kuliko Makka, kuliko Madina, kuliko Palestina. Ndivyo walivyo hawa. Na matablighi nao wanaitukuza Pakistani, India, Bangladesh kuliko, kwa maneno ambayo kwamba tunayo kwenye clip. Anasema kwamba pale Maka watu wanatongozana kwenye simu, lakini mambo ambayo nimeyaona India, Bangladesh ni mambo ambayo sijawahi kuona duniani. Haya anayasema mmoja miongoni mwa Abubakar Maulana Abubakar Maulana Abubakar, kwamba pale Maka watu wanatongozana kwa kupitia nini? Simu. Mnachati na mke wa mtu mnatongozana, vitu ambavyo huwezi kuvikuta India, Pakistani, Bangladesh. Kwa hiyo ni afadhali kule kuliko hapa, na hilo ni jambo ambalo pia liko wazi. Ndio maana watu wanahamasishwa, mtu atoke miezi minne atumie mamilioni milioni ambazo lau kama angeongezea ongezea angeenda wapi? Angeenda hija. Utashangaa mtu hija hajaenda, lakini anahimizwa aende wapi? Pakistan. Na huko Pakistani kuna pesa ambazo yanakaribiana na wapi? Na Maka. Haya ndiyo mambo ambayo yalivyo. Kwa wanaongopa juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasahaba, kadhalika wanawaongopea masahaba kadhban, uongo ambao ma kadhaba ahadun mithla, hakuwahi kuongopa yeyote mfano wa uongo huo. Mashia ndo walivyo, uongo ambao kiusikiliza uwezi kukubali. Miongoni mwa uongo wao ndio yule nani Ibn Sultani, kwamba alikuwa mwezi wa Rajab ndo anatubia kwa Allah, anafanya ibadati mbalimbali, miezi mingine yote anafanya kila ukafiri, alafu ananasibisha kwamba ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna sahaba alikuwa tariku sala, alikuwa asali, alikuwa afungi, alikuwa afanyi kadha, mpaka mwezi wa Rajab anajifungia ndani. Hawa ni waongo na dini yao wameichukua kwa Mashia. Kwa hiyo wanamuongopea Mtume na wanawaongopea masahaba uongo ambao hakuna yeyote ambaye aliwahi kuongopa juu ya Mtume na masahaba kama hawa. Unayapata haya katika mukhtasar wa Minhaji Sunna, mukhtasar wa Minhaji Sunna katika chapa ya Ibnu al-Jauzi. Kipengele kingine, man tahazzaba kadhaba, yeyote ambaye anakuwa hizbi lazima atakuwa muongo. Hizbi yeyote ni muongo. Mwamjua hizbi nyinyi? Hizbi kila ambaye, kiufupi, kila asiyekuwa ahli sunna wal jamaa yeye ni hizbi. Kila ambaye amejitenga na ahli sunna wal jamaa yeye ni hizbiyun. Kwa hiyo kila hizbi ni muongo, kwa sababu hiyo dini yake kama atakuwa anaeleza ukweli, basi lazima dini yake hiyo itakuwa inaendana na wale ahli sunna wal jamaa. Kwa hiyo anakuwa ni muongo. Qala al-Imam al-Wadi'i rahimahullah, amesema al-Imam al-Wadi'i rahimahullah. Al-Wadi'i ni Sheikh Muqbil muhaddith al-Yamani, ameeleza kwamba al-hizbiyatu, uhizbi, qamat ala al-kadhibi, umesimama juu ya uongo. Uhizbi umesimama juu ya uongo. Wal khudai, na khadaa. Uhizbi umesimama kwa khadaa. Watalbis, pia umesimama kwa talbis. Mambo mangapi? Mambo mangapi ya jamaa? Matatu. Uhizbi umesimama juu ya uongo, khidaa, kadhalika nini? Talbis. Na baadhi ya sehemu imeelezwa kwamba arkanul hizbiyya thalatha, nguzo za uhizbi ngapi? Ni tatu. Moja ni hii alkadhib, Ya pili alkhidaa. Tatu talbis. Talbis maana yake nini? Ni kuchanganya baina alhaq wal batil, yani haki wanaifanya na batil wanaichukua, haki wanaifanya, batil wanaifanya. Umefahamu vizuri? Wanashirikiana na watu ambao wa haki na watu ambao wa batil. Kwa hiyo unakusanya tu, lengo na makusudio kukusanya mujtama wa Waislamu, tuwe wamoja, tuwe wengi. Na ndio maana utakuta kwa hao mahizbi kuna mvurugo mkubwa sana, unakusanya kusanya tu aliye mwema na aliye muovu, aliye shekhe na asiyekuwa shekhe, aliyekuwa dai na asiyekuwa dai. Waongo, mahizbi ni waongo. Kwa hiyo usiwe hizbi, ukishakuwa hizbi wewe unakuwa muongo. Na Ikhwanu Muslimin ni katika mahizbi ambao wamezidi. Zipo hizbi nyingi, Ikhwanu Muslimin wao ndo wamezidi. Mashia wapo humo, manani wapo humo. Yeye ni mchanganyiko mchafu kweli kweli, kwa sababu Hasanul Banna yeye ni mtu wa dhikri, madadi, quburiyun, ni mtu wa makaburi. Alafu Sayyid Qutb yeye ni mtu wa takfir, jihadi. Yeye anaitakidi mambo ya kuabudia makaburi ni nini? Ni shirku, tena akbarun mukhrijun min almilla, lakini wanakaa pamoja. Mnafahamu vizuri. Kadhalika Muhammad Surur, ndo mambo ya siasa hayo, siasa, demokratia wanashikamana nayo, hatuachi. Sasa hawa wote hawa na mapote mengine yenye mfano wa haya, watu wanakusanyana tu bila kujali itikadi yake. Na ndio maana ukiingia kwenye uhizbi wao wanakwambia tuache tofauti zetu, tuache tofauti zetu, kwa kuwa wote tumetamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, tuache tofauti za madhehebu na nini. Haya tunayapata katika kitabu cha Hukumu Taswir Dhawati al-Arwah, hukumu ya kupiga picha za viumbe vyenye roho. Kitabu hichi kipo madukani na kitabu qayyim, wallah jayidun jiddan. Kitabu wamewachapa wote ambao mahizbi wanaohalalisha picha, picha haramu. Mpaka leo hii wewe bado simu yako unapiga picha, unampiga picha mkeo, nenda kuwaonesha watu, ona, umeona hii? Nampiga picha mwanao, unaonesha. Napiga picha nani, alafu naweka kwenye skrini. Huo ni uhizbi. Haya utaacha lini? Umesoma Mabadi ulmufida, umemaliza. Hadithi za uharamu wa mapicha umeziona. Sunni yeye akiipata hadithi moja tu, ima inaimiza au inakataza, tosha kwake, sio mpaka upate hadithi 100. Sasa yule ambaye anaona kwamba labda yeye bado ana shubuhati katika hili, arejee kwenye hichi kitabu cha Hukmu Taswir Dhawati al-Arwah. Wamechapwa kweli kweli huko na hadithi zilizoletwa zaidi ya 10, nyingi kweli kweli. Kitabu chote kinachoelezea hukumu ya mapicha ya viumbe vyenye roho, kitabu na mimi ninacho. Kwa yule ambaye anakusudia kukiona atakiona. Ni muhimu kuwa nacho hicho kitabu, wala usihadaike na hawa watu ambao mahizbi. Anazungumza kwenye CD yake inawekwa nini? Inawekwa picha yake kuonekana, ili aonekane kwamba huyu ni shekhe fulani. Wakatumia maneno ya uongo ya kina Qaradawi. Qaradawi yenyewe pia ni hizbi, Qaradawi ni hizbi na hao ni mahizbi. Kwa hiyo sunniyun salafiyun apigi picha. Wewe kama utaki usunni, utaki usalaf, piga picha, na siku ya kiyama utadaiwa Uweke roho kwenye picha hii, na utaipata wapi? Na watu watakaoadhibiwa sana siku ya Kiyama ni wale wapigao picha. Sasa kwa nini unapiga picha wewe? Unapiga mapicha. Mapicha si haramu haya. Oh, kuna maslahi, kuna kadha na kadha. Haya, angalia maslahi. Haya maslahi ya akhera, ya dunia. Ya dunia. Zipo picha ambazo zimeruhusiwa kwa dharura. Unapoambiwa dharura ni jambo la lazima, haiwezekani ila lazima ipatikane. Mathalan passport, sawa sawa eh? Lazima passport. Mmefahamu? Hizo ndo picha za lazima. Labda nchi itakuwa imelazimisha kila raia anayeishi katika nchi hii lazima awe na kitambulisho kinachojulisha kwamba yeye ni raia wa Tanzania. Kwenye picha hii kutakuwa kuna nini? Kuna picha. Haya ndio mambo ya lazima. Lakini wewe mapicha umeyajaza kwenye albamu, bado yapo kwa mke wako, sio wakati huo unapiga matofali umekaa hivi, sio wakati huo upo uko msela. Sasa picha hizi za nini? Kumbukumbu. Unataka kukumbuka kitu gani? Uhuni wako unataka ukumbuke sasa hivi? Picha hii ya kuoa, nilivyooa. Mwingine ukiingia ndani kaeka mapicha hayo ya mke wake na nani na nani wamekaa. Zama hizo nilikuwa polisi, utaingia pale unakuta picha. Wewe unauza sura, si ndio? Mambo haya ni mambo ambayo anayafanya mahizbi. Naam. Kwa hiyo tuache mapicha. Wala hamna kheri kwa mtu ambaye amesoma na ayafanyii kazi yale ambayo ameyasoma, bali mtu huyu ni fitna, kwa sababu watu wasiojua watasema mbona shekhi fulani anafanya hivi. Huyu ni fitna katika dini, na wala haitengenezi dini ya Allah, bali huyu anaiharibu dini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo nyinyi msihadaike na wale watu waongo waongo. Kadhalika anasema kwenye kipengele kingine, mulazamatu sidiq min sifati almu'min, kulazimiana na ukweli ni miongoni mwa sifa za nani? Muumini. Kulazimiana na ukweli ni miongoni mwa sifa za muumini. Qala Shaykhul Islam rahimahullah, amesema Shaykhul Islam rahimahullah, walfariqu baina almu'mini walmunafiqi, na kitenganisho kinachotenganisha baina ya muumini na munafiq, huwa sidiqu, ni ukweli. Fa inna asasa nifaq, hakika msingi wa unafiki, alladhi yubna alayhi, ambao ujengwa juu yake unafiki, huwa alkadhib, ni uongo. Walfariqu baina almu'min walmunafiq, na kitenganishi baina ya muumini na munafiq. Twajuaje huyu ni muumini? Ni mkweli. Twajuaje huyu ni munafiq? Ni muongo. Kwa hiyo kitenganishi kilicho baina ya muumini na munafiq huwa sidiqu, ni ukweli. Mkweli ndio muumini. Fa inna asasa nifaq, hakika misingi ya unafiq au msingi mkuu miongoni mwa misingi ya unafiq, alladhi yubna alayhi, msingi ambao ujengwa unafiki juu yake, alkadhibu, ni uongo. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo mashuhuru kwa talabatul ilm, ayatul munafiq thalatha, lakini haya yanabaki kusemwa tu. Alama za munafiki ni tatu: idha haddatha kadhaba. Mbona unaongopa? Utakuta mwalimu ni muongo, mwanafunzi muongo. Wewe umesoma haya, uongo ni haramu, mbona unaongopa? Na wewe ni mwalimu, na wewe mwanafunzi umesomeshwa, uongo ni haramu, mbona unaongopa? Oh, kwa maslahi ya da'wa. Da'wa gani? Da'wa gani? Kuna fatawa ambazo ulama waliulizwa, je, inafaa kutumia uongo kwa ajili ya da'wa? Sema da'wa hii ni da'wa ambayo imejengeka juu ya haki.
Na ukweli. Wewe sema ukweli bwana, usitumie uongo. Baadaye ikijulikana kwamba unatumia uongo utaichafua dawa. Hakuna ruksa hiyo. Tayib. Kisha akasema haya maneno tunayapata wapi? Katika Majmu'ul Fatawa yake, Majmu'ul Fatawa ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, juzuu ya pili ukurasa wa 76, katika chapa ya Maktabatu. Pameandikwaje hapa mbele? Hapaoneshi vizuri, lakini almuhimu kwamba kitenganishi kilicho kati ya muumini na nani na munafiq ni nini? Ni ukweli. Alama za munafiq ni tatu: idha haddatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha utumina khana. Manzilatu sidiq, manzila cheo, cheo cha nini? Cha ukweli. Cheo cha ukweli. Tunaposema cheo, maana yake utukufu wa ukweli. Ukweli una manzila kubwa sana. Qala Sheikhul Islam rahimahullah, adrakna almashayikha yaqulun, tumwadiriki mashekhe wetu wanasema hivi. Sheikhul Islam amediriki mashekhe wake wanasema hivi, as-sidqu sayfullah fil ardi, ukweli ni upanga wa Allah duniani. Ukweli ni upanga wa Allah duniani. Wama wudi'a ala shay'in illa qata'ahu, hauwekwi ukweli juu ya kitu chochote isipokuwa ukweli huu utakikata kitu hicho. Mjaelewa ibara? As-sidqu sayfullahi fil ardi, ukweli ni upanga wa Allah ardhini. Ukweli ni upanga wa Allah duniani. Wama wudi'a ala shay'in, wala ukweli hauwekwi juu ya kitu chochote, illa qata'ahu, isipokuwa ukweli utakikata kitu hicho. Rejea maneno haya katika Majmuu Fatawa katika juzuu ya pili ukurasa wa 76. Angalia maneno yalivyokuwa muhimu. Na haya walikuwa wanasema mashekhe wao. Sheikhul Islam ananukuu kwa nani? Kwa mashekhe wake. Kwa hiyo wewe ukiwa mkweli utawakata waongo wote, na Allah tabaraka wa taala atakupa izza, manzila yako itakuwa ya juu, cheo chako kitakuwa cha juu, da'wa yako itakuwa juu kuliko wale waongo, kwa sababu wewe unasema ukweli. Ukishasema ukweli unawafunika wale wote waongo, na uongo wao unaonekana wazi, unaubainisha. Kila muongo unambanja, akibanjwa na kubainishwa pakajulikana kwamba huyu kabanjwa, kaongopa. Tuwe wa kweli jamani. Shika upanga huu, tembea nao kama hivi. Chochote unachokikuta mbele yako unakipasua. Wallahi utakuwa umeshika silaha nzito sana. Na haya yanafanana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya yanafanana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidqi fa inna as-sidqa yahdi ila albirri, ukweli unamuongoza mtu katika wema, wa innal birra yahdi ila aljanna. Sasa angalia kinyume chake, jihadharini na uongo, fa innal kadhiba yahdi ila alfujuri, uongo unamuongoza mtu katika uovu, yeye anakuwa muovu, na akiwa muovu, wa innal fujura yahdi ila nari, kwa hiyo anaingia motoni, wanaingia peponi biidhnillah. Jipambe na ukweli. Allah tabaraka wa taala anatuhimiza tuwe wa kweli. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah Wakunu ma'a sadiqin. Angalia Ka'b ibn Malik, Murara na Hilal, kitu gani ambacho kilichokuwa kimewaokoa? Ni ukweli. Wangeamua kuongopa kama walivyoongopa wanafiki, wangehiliki na kuangamia. Mwanafunzi awe mkweli, mwalimu awe mkweli, dai awe mkweli, mlinganizi awe mkweli. Chana na uongo. Uongo waachie mashia wenyewe na mahizbi. Waqad ahsana man qala, na hakika amesema yule aliyosema. Ili ni shairi, hatuto imba kama wanavyoimba wenyewe washairi, tutasoma tu maneno kama yalivyo. Waqad ahsana man qala, hakika amesema vizuri yule alosema. Idha mal mar'u akhtaahu thalath, mtu au mja akiyakosa mambo matatu. Idha mal mar'u, pindi mja, akhtaahu thalath, atakapoyakosa mambo mangapi? Matatu. Fabi'ihi, umuuze mtu huyo aliyekosa mambo hayo matatu, walau bikaffin min ramadin, japo kwa majivu yenye ujazo wa kiganja kimoja. Bwana, namuuza huyu mtu. Ehe, unamuuza kwa shilingi ngapi? Nipe majivu kiganja kimoja tu. Namuuza kwa thamani ya majivu kiganja kimoja. Ukinipa majivu kiganja kimoja, na kuuzia huyu mtu anakuwa wako. Umeelewa ya maneno? Mtu akikosa vitu vitatu, muuze huyo japo kwa thamani ya majivu yenye ujazo, ramadi ni majivu sawa, eh? Yenye ujazo wa kiganja kimoja. Jambo la kwanza, salamatu sadrihi, kusalimika kifua chake, kusalimika kifua chake kutokana na nini? Kusalimika moyo wake. Imetajwa kifua, maana yake moyo umesalimika na shirki, umesalimika na bid'a, umesalimika na khurafati, umesalimika na mambo yote machafu. Moyo wake ukawa umesalimika. Kwa maana mtu huyo akawa ni mshirikina, ni mtu wa bid'a, ni sufiyun, kharijiyun. Muuze huyo, hana thamani hata kwa thamani ya majivu kiganja kimoja, sio gunia moja. Kwa salama sadrihi, kusalimika kifua chake. Kimetajwa kifua kusudia moyo, moyo wake umesalimika, umeusalimisha moyo wake kwa Allah tabaraka wa taala. La pili, wasidiqu minhu, na ukweli. Akikosa ukweli muuze, takuongopea. Maanake ukimweka ndani kama ni mke wako atakuongopea tu, kila unachozungumza naye uongo. Mwanao kila unachomuuliza muongo. Mwalimu kila anachofundisha muongo. Mwanafunzi kila unacho muongo. Muuze huyo. Na leo tusemi muuze, mfukuze, kwa sababu huwezi kumuuza mke. Mfukuze akakae na waongo wenzake huko. Mwanafunzi muongo pia mfukuze akakae na waongo. Akikosa tauhid na akakosa ukweli. Jambo la tatu nini? Wakitmanu sarair fil fawaid, na kuficha siri katika mambo yenye faida. Kuficha siri katika mambo yenye faida. Mtu huyo akawa yeye kuna mambo yenye faida lakini anakaa, mtu huyo hana thamani, muuze. Kuficha siri katika mambo yenye faida. Akilikosa jambo hilo, yani hili jambo lina faida na ili tuweze kufikia malengo liwe la siri, sawa sawa.
Yanabwabwaja tu. Jana tumekaa pale, mwalimu alikuwa na malengo haya na malengo haya na malengo haya, linavuja katika mambo yenye faida. Tuelewane vizuri, sio mambo ya uhizbi, tunapanga njama za mambo ya ushirikina. Mmepanga mambo yenye faida, yanatoa siri. Mtu huyu amekosa jambo hili, muuze, jiepushe naye. Wa dhakara al-imam, na ametaja imam nani? Ahmad rahimahullah, kasema as-sidqu wal-ikhlas, as-sidqu wal-ikhlasu, ukweli na ikhlas, mambo haya mawili sio dhakara, wa dhukira hakadha, hii ni sawa sawa. Wa dhukira lilimami Ahmad, alitajiwa Imamu Ahmad ibn Hanbali rahimahullah, as-sidq wal ikhlas, ukweli na ikhlas. Faqala Imamu Ahmad akasema, bihadha, kwa mambo haya mawili, irtafaa alqaum, watu wamepanda cheo kwa mambo haya mawili. Kinyume chake wameshuka cheo na thamani. Watu wamepanda cheo, wamepanda thamani kwa ukweli, na watu wakashuka cheo na thamani kwa uongo. Kwa hiyo kwa mambo haya mawili Allah tabaraka wa taala aliwapandisha daraja watu na aliwashusha daraja watu. Rejea haya katika Al-Adabu Shar'iyya, katika muassasa wa Risala, chapa ya Muassasatu Risala. Nafikiri hapa ni mwisho.